Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba katika shindano ambalo ni challenge ndogo, naweza kuita kama ni shindano, ni kwamba Tanasha Donna Oketch, Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady, ni kwamba katika challenge hiyo ambayo kuna mdau mmoja mkubwa sana katika mitandao ya kijamii huko Instagram ameweza kuweka challenge hiyo na kuweka picha zao na kusema ni nani mkali kuliko hawa wengine wote, na uweze kuchagua mmoja, yani ni nani mzuri, chagua mmoja. Je, namba 1 ambayo ni A Tanasha Donna, namba 2 Wema Sepetu, namba 3 ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo unatakiwa tu uchague moja. Sasa katika hiyo challenge maana yake ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kushindanishwa na Zari the Boss Lady, lakini pia ameweza kushindanishwa pia na Wema Sepetu ambaye ni naweza kusema ni first lover wa Diamond Platnumz. Sasa katika challenge hiyo ni kwamba mdau huyu ambaye ni Juma Lokole alisema chagua moja. Je, kati ya hawa nani mkali? Inatakiwa uchague mmoja. Kwa hiyo ni comment ambayo inatakiwa iweze kuweza kujua ni nani mkali kati nani mkali zaidi ya mwenzake. Basi komenti zikawa kama ifuatavyo, kwani kama ni kura walikuwa wanapigiwa wanadada hawa wazuri sana. Sasa kuna mmoja hapa ambaye ni Team Tanasha akaweza kuweka A, kwa mfano A ni Tanasha. Mwingine akasema Zari unamdhalilisha kumweka na kina Wema, mwekeni na kina Maimartha please. Kwamba kumweka na Wema haitakiwi. Inatakiwa weka na kina Maimartha Jesse ambaye yupo katika kipindi cha ICU. Mmoja sema mama mbwa na Wema kuna hata mtoto. Mwingine sema yes, kazi ya kina Wema ni kuzurura tu mjini, kazi hawana. Mwingine sema hapa sisi tunaenda na Chibu kuchagua B. Mwingine sema haha, ukiona unawekwa na kina weka ujue ana muonekano zaidi yao tena mara 100. Mwingine sema ila Simba anajua kutukomesha. Mwingine sema Zari level za juu, kwa nini awekwe na hao kajamba nani? Mwingine sema una utani timu Zari utachambwa na ukoo wako. Kwa kweli, kwa sababu Zari kaziweka hadi maini. Mwingine sema Juma wewe ni mnafiki kubwa sana. Hata ufanyeje Zari atabaki kuwa juu, habari ndio hiyo. Zari role model wangu pia my boss. Wewe itabaki hivyo hivyo ukitafuta followers wa kiki kutoka kwa Zari bila kusema Zari Wasafi hamuna shobo, grow up, give these two women respect, Tanasha na Zari. Team Zari tukisema atataki kiki, you people you will not trend hivyo sana, au sio bwana? Kwa hiyo anasema kwamba anabidi afahamu kabisa Zari atakuwa juu. Mwingine anasema kwamba usimfanishe Zari na hao watu. Mwingine akaja kusema kwamba mimi sipendi uchanganyikiwa, kwani Chibu anasemaje? Sisi tumekubaliana na anzaje ni ya B au all in all alipo nasibu na si tuko kwa watoto wote wazuri, kila mtu na inner beauty yake. Ila Chibu alinogewa wapi? Tuanzie hapo. Alinogewa wapi? Wapi alinogewa Chibu Dangote. Wengi wametaja hapa, unaona C ziko kibao. Wengine wakaja hapa wakaweka A za kutosha. Mwingine sema kila posti Zari Zari posti. Haya, mwingine akasema kuchagua tayari au vipi? A kwangu mimi naona A ni mkali. Mwingine akaja hapa akasema A ni fire, ni mtoto mzuri sana, anapendeza. Kiukweli Tanasha ni beautiful. Mwingine anasema D Mobeto, mwingine anaita utani Tanasha Donna, mwana kuweka emoji ya kopa pale mbele. Mwingine akaja hapa akasema mtajua wenyewe A, akamtaja Tanasha, A za kutosha. Mwingine anasema kwamba A anavutia. Mwingine anasema tukinao ana kiuno pana kaa hapana taka hiyo. Nasema A kiboko, Juma mwenyewe una appreciate kwamba A ni kiboko, A ambayo ni Tanasha Donna Oketch. Unasema they are all beautiful women that have a different meaning in his life. Mwingine akasema Tanasha A, msema mbona A ndo walikuwa wanaendana vizuri, akimaanisha kwamba mbona Tanasha walikuwa wanaendana vizuri kuliko hawa wengine. Au sio? Mwingine akasema B ambaye ni Wema Sepetu.
Bi natamani Mondi arudi kwa huyu dada jamani. Mwingine anasema wote wako vizuri, yani alipo Mondi popote tu na mimi nitamsupport. Mwingine anasema so Misa is not included. She had better take her down advice of not setting of average. She settled for less than average being hidden. Now see. Mwingine ukiona mwanamume anafanya kazi ya umbea juu kuna walakini ulikosa kazi hata ya kubeba zege Juma kweli? Akisema kwamba kweli ameshindwa kufanya kweli kazi hata ya kubeba zege. Haya, mwingine akasema Tanasha kama Tanasha, Mama NJ. Mwingine akaja hapa na kutoa taswira yake na kusema A 1000%. Mkisema muulize Chibu atakupa jibu. Mwingine anasema kwamba Hamisa mbona hujamuweka? Haya, mwingine anasema kazi ya uchawa ni noma bosi, akisema hii ni sita, hata kama ni sita inabidi ushangilie tu. Mwingine akasema A za kutosha. Mwingine anasema kwamba ifike mara Diamond awe wangu tu kutupusha na maswali kama, alafu kwenye hii nyimbo yake mpya mule Nasibu kanivuruga na muwaza kabisa. Mwingine A tena na tena, and please don't compare Tanasha to her mother. Zari is the same age as Tanasha's mother. Jamani, ni kweli inazungumzwa humu ndani kwamba Tanasha ana umri sawa na mama yake Tanasha? Drop comment yako hapo chini uniambie, je, ni kweli Tanashadonna Oketch? Hatari sana. Mwingine akaja hapa kusema kwamba sichagui kwa umri, Zari ni dawa na ni tiba. Mkisema mbona Hamisa hujamuweka? Mwingine anasema sasa kwa nini unamweka Tanasha hapo na Zari? Zari ni mzee, mlinganishe na kina mama Dangote au mama Tanasha, hebu mtoe hapo. Mtoe haraka sana. I say amedondosha bonge moja la tusi hapa, siwezi kulitaja. Mngesema kwani uongo? Zari ni mzee tena mzee haswa, mama yake yako yeye ana Du, hatari sana. Kazi yenye changamoto. Comment zinakuwa zina matusi makubwa makubwa. Kwa hiyo in fact tunaona kabisa kwamba yes, Tanasha ameweza kushinda na ameweza kuwatupa kule hawa wengine, na hii inaonyesha kabisa dhahiri shairi ni kwamba Tanashadonna Oketch ameweza kushinda kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo kwa uzuri, yani hapo wanaangalia umri na pia tunaona Tanasha pamoja na Wema Sepetu ni kama same age, na Zari tunaona kidogo umri kidogo umeenda kidogo. Kwa hiyo wanasema kwamba ameshindwa kwa sababu ya umri, na wengine wanasema kwamba ana umri sawa na Mama Dangote. Kwa hiyo Tanasha ameshinda. Next tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na comment.